Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia leo jamani, nimejaribu kuwapitisha kwa NJ. Tutazame bwana video tofauti tofauti ambazo mama yake bwana hapa alishawahi kuziposti. Tuongeongee kidogo, tuone watu wanasema nini, tabia gani ambazo huyu mtoto anazo. Swala zima ni kutaka kujua tabia halisi ya NJ. So leo tumeamua kufanya hii survey tuone anavyoongea, matendo yake nini. Na sasa hivi bwana tumefika katika video ambayo NJ alikuwa anaonesha anacheza. NJ anaonesha anacheza. So hiki kipaji cha kucheza hakipo tu kwa Tiffah, hakipo tu kwa Tiffah, lakini pia hata NJ pia inaonekana kiukweli kipaji hicho anacho, ni mdogo lakini anajaribu kidogo, au sio? Na kipindi kila ambako mtoto huyu anazaliwa, Mama Dangote alishagawahi kusema kitu kimoja kwamba huyu dogo bwana kidogo ana maajabu sana, kwa sababu ni mtoto ambaye akiwa hata let's say amekaa sehemu ametulia kabisa, ghafla anaanza kulia tu. Lakini ukishamwekea Yope, kipindi hicho ndo Yope imetoka ile Yope remix, au sio? Ukimwekea nakwambia mtoto anatulia, anaanza kuangalia ambavyo babake anacheza, ambavyo wale watu wanacheza, ule mdundo unavyopigwa, yani anatulia as if kwamba kuna kitu ana gain. Na wanasema pia sometime huyu mtoto pia akiwa analia analia analia, ananyonyesha, ananyonya, lakini akimaliza au sometime hataki kunyonya au ananyonya akimaliza anaendelea tena kulia. Ukishampeleka tu studio ananyamaza, akishasikia vile vyombo vinavyopigwa, akisikia jinsi ambavyo video nyimbo zinafanyiwa mixing na nini, watu wanavyorekodi, anatulia, anaanza kusikiliza as if kwamba kuna kitu ana gain. Sasa wakasema kwamba huyu mtoto inavyoonekana ni kwamba anapenda muziki kuliko kitu kingine chochote. Yaani hata kama analia, mwekee muziki atanyamaza, mwekee muziki atanyamaza. So kipaji cha kupenda entertainment hakipo tu kwa Tiffah, lakini pia hata kwa NJ kiukweli kipo, kiukweli kipo. Na tuangalie hapo video sasa ambayo imeweza kupostiwa ambayo inamuonesha NJ akiwa anachezeshwa na hawa maanko wake na yeye anajaribu kama kucheza fulani hivi amazing. Huyu hapa anasema kwamba NJ's uncle, kwamba maanko NJ wanajaribu kuburudika na NJ. Na unamuona mtoto anavyo test test, kwa maana yake na hapo alipo ana miaka 2. Kwa maana yake akishafikisha miaka 3, 4, 5, akawa na umri kama hata wa Nillan hivi miaka 5, 6, nadhani huyu mtoto kwenye swala zima la kucheza atakuwa tu kama Katifa, au sio? Ya, atakuwa tu kama Katifa endapo akili yake pia ikiwa sharp, ama mamake pia akiwa anamwekea wekea sana hivyo vitu, basi mtoto namkuta anachaluka kweli kweli, anacheza kweli kweli mpaka Tiffah anaweza akatoka kwenye line akashindwa na NJ. Baba anapenda sana kucheza, so inawezekana pia watoto wakarithi kutoka kwa baba, au sio? Ni kitu ambacho kinawezekana, hata sio kitu cha kushangaza sana. So ni support tu ya mama. Kwa kama Tanasha Donna Oketch hatataka kuwa mwanae labda anacheza cheza na nini, mtoto anaweza akazinda na akapoteza kipaji. Lakini kama Tanasha Donna Oketch naye akiwa kama mzazi Boss Red ambavyo anapenda kumrekodi rekodi mtoto, kumfananisha, kumchezesha chezesha sana na makamera na nini, so anamkuta mtoto ndiye anaendea huko huko ambako anasapotiwa na mzazi. Huyu hapa akaja akasema kwamba miguu kama ya babake, yani huyo mtoto bwana, mimi nikimwangalia namuonaga simba tu. Ya, lazima arithi kila kitu. Anajiita Lenny Johnny. Huyu hapa mwingine akaja akasema anajiita Geti Shivachi, akaja akasema baby ame grow up sana. Kwamba huyu baby ame grow up sana. Anajiita Simita akaja akasema kwamba he looks like him. Anasema kwamba cough cough. It is a good thing or bad thing. Alafu akaweka Anajiita Huruma Town akaja akasema NJ Tanasha Nation akaja akaweka emoji ya moto. Anajiita Karuri akaja kusema kwamba wewe kama Simba Sunia, kwamba wewe kama Simba Senior. Okay. Huyu mwingine akaja akasema anajiita Kadiga Tanzania, Kadiga Tanzania. Kuja kusema kwamba wow, shangazi huyo. Shangazi huyo. Huyu hapa anasema anajiita DJ Wasafi akaja akasema nitumie yenye haina tag please. Huyu hapa mwingine akaja akasema anajiita Edwin akaja akasema he got style is low. Anasema kwamba at his age kiukweli yuko sawa. Mwingine akasema kwamba da anajiita Zadi Hams, Jazili Hamsa amekuja naye na kucheka kweli kweli kwamba mtoto bwana anafurahisha sana. Mtoto anafurahisha sana. Unaona maanko wake wanavyokoma naye na nini, alafu dogo naye anajaribu kidogo ku make sure anaendana na maanko, wana vibe wako pembezoni mwa ufukwe wa bahari hapo. Mtoto anamlisha bata kama nini, anafly, anaenjoy, mtoto anakuwa smart. Muda mmoja na nyie bwana mashabiki wa Together Online na washauri, muda mwingine mwe mnatoa watoto wenu bwana, mnapeleka katika maeneo tofauti tofauti. Unakuta mtoto amekuwa ni nyumbani tu nyumbani tu nyumbani tu nyumbani tu, hatoki. Kuta akili ya mtoto inadumaa. Kwa sometimes mtoto tunawatoa na nini, tunajaribu kuwapeleka sehemu tofauti, wana refresh mind. Wana refresh mind kwamba bana, jana nilikuwa sehemu fulani, lakini juzi nilikuwa sehemu fulani, leo niko nyumbani. Mtoto ana refresh mind, anakuwa safi kiakili kinini. Unajua zile, sio mpaka awe mkubwa, hata akiwa tu mdogo unaweza kuwa unamfanyia hivyo. Ni vizuri sana. Wataalamu wa afya ya watoto wanashauri sana, ni vizuri mno kwa mtoto kumfanyia kitu kama hicho, au sio? Kwa maana yake na mimi nawashauri pelekeni watoto wenu sehemu tofauti tofauti wakaenjoy wakafurahi. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.